Bei za karafuu chini, bei za mbaazi chini, bei za ufuta chini. Kwa nini? Kwa sababu serikali inaingilia soko. Serikali haina haki kabisa ya kuingilia soko. Tuwache wananchi wavune, wauze. Sisi serikali ya ACT tutachukua kodi tu na zinatutosha. Hatuwezi kuingia jikoni na kuwaumiza wakulima wetu kuvuna walichopanda na kupata fedha zinazotokana na mauzo yao. Bali serikali yetu itakachofanya ni kuunda wizara ya biashara ambayo tutaituma na tutaipa kazi rasmi ya kutafuta masoko ya bidhaa zetu zote ili wakulima wetu wasipate kero. Ndiyo serikali inayoanza Novemba mwaka huu. ACT Wazalendo. Lakini nizungumzia pia swala la diplomasia. Kwanza wafanyabiashara. Hakuna watu wameumia nchi hii kama wafanyabiashara. Tena wafanyabiashara waliokuwa wanakichangia Chama cha Mapinduzi zaidi kuliko mtu yeyote. Na waonea huruma, na kwa kweli Mungu anaiona serikali hii. Wafanyabiashara wameundwa kuwa mashetani, lakini mashetani wamebakia vile vile ni mashetani. Kwa hiyo sasa tuna nchi ya mashetani tu, bila huruma yoyote. Wafanyabiashara wanakamatwa, zinachukuliwa fedha zao, wanabimbikizwa makesi ya ajabu. Hivi ninavyozungumza wengi wamerundikana magerezani, na salamu zao nifikishieni mnaowapelekea chakula, nitawaondoa kabla ya mwisho wa mwaka.
Jamani, membe huyo membe,
Watumishi wa serikali na wa umma wanaofanya kazi katika kipindi cha miaka 5 bila ya kuwa na kupandishwa kwa madaraja yao au mafao yao au stahiki zao au mishahara yao au hela za likizo zao. Ni Tanzania peke yake yenye watumishi wa umma na serikali wanaofanya kazi karibu na bure. Dunia hii ndivyo. Utumishi ni wajibu na kupata mshahara au mafao ni haki yake. Iko wapi nchi na serikali inayojigamba kwamba inazo fedha za kutosha na inawasahau watumishi wake? Watanzania wanataka chama cha ACT kitakachochaguliwa mwaka huu turekebishe mwenendo huu. Watumishi wote wanaonisikia, wote wa umma na wa serikali, tutaunda kikosi maalum cha kupitia upya dhambi hii ili walipwe, wafanyiwe marekebisho na walipwe hela zao zote.
Jamani, membe huyo membe.
Na hivyo hivyo kwa walimu, hivyo hivyo kwa walimu, kwa sababu katika watumishi hawa wengi ni wanajeshi na wengi ni walimu, na lazima niwasemee tena walimu hivyo hivyo. Katika kipindi cha miaka 5 tumezalisha walimu wengi, lakini hawaajiriwi na shule hazina walimu. Tuna walimu wengi wanajihamisha wenyewe, hawapati fedha za kuhamishwa. Tuna walimu hawapandishwi madaraja tangu wapandishwe mwaka 2015 hadi leo mwaka 2020 hawajapandishwa madaraja. Hawapati mishahara yao ya kutosha, hawapati mafao yao. Wenzangu katika chama cha ACT, Watanzania wanataka serikali tutakayoiunda ni lazima iangalie maslahi ya vijana wetu walimu. Kwanza wale ambao hawajaajiriwa na wakati nafasi zipo waajiriwe. Wale ambao hawajalipwa chochote, hawapati mafao yao, lazima tuhakikishe kwamba wanalipwa. Na kama wananisikia, serikali itakayoundwa ambayo wananchi wataipa ridhaa ACT, tutafanya kazi ya kuhakikisha kwamba walimu wa Jamhuri, walimu wa Tanzania bara na visiwani wanapata haki zao, wanapandishwa madaraja yao, wanapata mishahara yao, Wanalipwa posho zao, wanaheshimika, ili wafundishe, ili watoto wetu wapate elimu bora zaidi.